Abiria 25 kwa wakati mmoja. Ina urefu wa mita 10, upana wa mita 2.5, kina 1.2 mita na kina cha kuelea yani draft mita 0.5. Inaweza kubeba watu 12 kwa wakati mmoja. Boti hizi zina sehemu ya mwongozaji na nahodha, sehemu ya kumhudumia mgonjwa na sehemu ya kukaa wauguzi. Pia boti hizi zina vifaa maalum kwa ajili ya kusaidia mgonjwa, na inaweza kwenda noti 30 kwa saa ambayo ni karibu kilomita 60 kwa saa, na inaweza kumwezesha mgonjwa kufika sehemu ya matibabu haraka huku akipatiwa huduma ya kwanza akiwa safarini.
Serikali ilitenga jumla ya bilioni 16,785,736,000 kwa ajili ya miradi ya vivuko zikiwemo boti, miundombinu yake na maegesho ambayo inatekelezwa na Wakala wa Ufundi na Umeme. Hii ni dhamira ya serikali ya kutaka kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi wake na kusaidia kukuza uchumi wa nchi ya Tanzania.
Lakini tumeendelea kuwasiliana na kufuatilia changamoto mbalimbali ili mradi watu wananchi wa Lindi waendelee kupata huduma ya kivuko na kwenda upande wa pili kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji. Nitumie nafasi hii ndugu zangu, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu, kwa mapenzi yake ya dhati makubwa kwa wananchi wa mkoa wa Lindi, kwa sababu anafanya mambo mengi katika mkoa wetu wa Lindi.
Hii ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi. Kuna wengine watapita pita kule na kusema kwamba hii ni utaratibu wa serikali. Serikali zikafanya kazi yake bila kulenga kwenye ilani. Kwa hiyo ilani imetekelezwa vizuri na sisi tuwapongezeni kama Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi yetu ya mkoa.
Wenzetu TEMESA wameona kwamba na Lindi tunastahili. Mngeweza kuwa na bajeti hiyo mkapeleka kwenye maeneo mengine, lakini imependeza mkasema na Lindi nako papate vivuko. Tunashukuru.